Na mtazamaji, utakuwa unaipata taarifa hiyo kwa ukamilifu mida ya saa 3 naye Gladys Mungai. Tukielekea mahakamani ni kuwa mwanaume wa umri wa miaka 51 kutoka eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, amehukumiwa kifungo cha miaka 140 gerezani baada ya kukiri kosa la kuwabaka na kuwatia mimba bintize wawili. John Gichira alikubali mashtaka la kushiriki ngono na bintize wa umri wa miaka 14 na 16. Msichana wa miaka 16 tayari amejifungua ilhali dadake wa umri wa miaka 14 ana ujauzito na miezi 6 sasa. John Gichira alitulia mithili ya maji ya mtungi, hakimu mkuu Anthony Mwicigi akimhukumu.
Further, considering that there were two victims, which aggravates the offense, these sentences shall run consecutive. This court further orders that your name be entered in the register of convicted and dangerous sexual offenders.
Alikuwa amekubali mashtaka ya kushiriki ngono na kuwaweka mimba wanawe wawili. Akijitetea, Gichira aliomba mahakama na familia yake kumsamehe, akilaumu shetani kwa vitendo vyake. Wakati huo huo, hakimu mkuu wa Kiambu Theresa Nyangena amesimamishwa kazi kwa utovu wa nidhamu na kususia kazi. Hatua hiyo imejiri kufuatia lalama za mawakili na walalamishi dhidi ya hakimu huyo wakisema amekuwa akichelewa kutoa uamuzi wa kesi kwa wakati. Kwenye barua ya kumtaka kutoa sababu ya kutochukuliwa hatua za kinidhamu iliyotiwa saini na kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu, hakimu huyo ametakiwa kutofika kazini hadi pale kesi yake ya nidhamu itakapoamuliwa. Huku hayo yakiarifiwa, kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu ameahidi kuhakikisha mfumo wa kuwasilisha kesi kupitia mtandao unazinduliwa.
We are going to do it in the shortest time possible. Where the problems are internal, we'll deal with them. Where they are external and beyond the control of the judiciary, I think let the blame lie where it must. Let me tell you, one of my priorities, and I've already started, shall be dealing with these challenges in the e-filing because we are not going back.
Mwilu aliyezuru mahakama ya Mombasa aliwaonya maafisa wa idara ya mahakama dhidi ya mienendo isiyofaa.